Unatumia jina gani?
Kwa majina naitwa Mohamed Manzi Ndala,
Ni mkazi wa eneo gani hili?
mkazi wa kijiji cha Chikwedu.
Ndiyo, katika kijiji chenu kuna changamoto zipi ambazo nyie binafsi zinawakera sana?
Changamoto zinazotukera sana huku hususani kwa mazingira ya wafugaji.
Mm.
Wafugaji wamekuwa kero kubwa kwa sababu sasa hivi kuna changamoto ya kilimo ya korosho. Kwa hiyo wakipita humu huwa wanaharibu mikorosho. Tukifuatilia hakuna cha maana tunachokipata, ni kuharibiwa tu mazao ya mikorosho. Hii imekuwa changamoto kubwa sana.
Mm.
Sasa sijajua kwamba mpaka sasa hivi tutasaidiwa vipi kutokana na changamoto kama hizo.
Mm.
Kwa mfano ukielekea huko bondeni huko watu wanalalamika bustani zao ambao walianza kilimo cha bustani, mahindi, nyanya, nini vyote vimeshaliwa.
Ah, tulia, mbona haraka?
Kwa hiyo changamoto kubwa ipo kwenye mambo ya mifugo ya ng'ombe.
Sawa, lakini sasa viongozi changamoto hiyo wameichukua ama wanaifahamu?
Hiyo changamoto naona kama wanaifahamu kwa sababu kama juzi kama unavyoona hapa barabarani tumezuia ng'ombe wamerudi hapa kurudi tena nyuma. Mwenyekiti wa kijiji cha Chikwedu alikuwepo, tukajaribu kusaidia naye katika zoezi hilo, ikafanikiwa kurudi, lakini wakarudi tena.
Familia.
Waliporudi tena ilifanyika uharibifu mkubwa sana mikorosho hii ya jirani jirani hapa.
Mm.
Kwa hiyo ndio kuna lambilambi walitoa, lakini stahiki yake haikufikiwa kwa walengwa.
Mimi
Mm. Una ushauri gani sasa kwa uongozi wa kata lakini pia na hata wa wilaya?
kipande je.
Ushauri wangu wa kata na pia wilaya wajitahidi sana kuliangalia hili, maanake lileta machafuko kwamba tumesikia huko Jangwani huko watu wamepigana pigana huko wakakimbizana pamoja na hao wafugaji, kuonekana wakulima walikuwa wanazuia mazao yao yasiharibiwe na wale wanataka walishe. Kwa hiyo mpaka leo hii hatujapata ufafanuzi ukoje juu ya changamoto kama hizi.
Unawaambiaje wakulima sasa ambao wanafanya shughuli ingawa na hao wafugaji wanaenda kuharibu shughuli zao?
Ni hizi hapa changamoto kama hizi hapa, kama serikali itakuwa hawajaangalia kwa macho mawili, itazua taharuki sana kutokana na zoezi la kilimo, kwa sababu kama mtu kama mimi nimepambania kwenye kilimo alafu anaonekana anakuja mtu anaharibu kutegemea na mifugo, kwa sababu mfugaji anasema siwezi nikaona majani mabichi nikashindwa kulisha ng'ombe wafe kwa ajili ya majani mabichi nayoona. Majani hayo mabichi sasa hivi yanayopatikana ni mazao ambayo yameandaliwa na watu kama kunde, michicha, unaona hizo bamia nini, naona wanakuwa wameziandaa wakulima, sio kwamba majani mabichi kama mvua inanyesha sasa hivi hakuna watu wanamwagilia huko na uharibifu kama unafanyika, lakini hakuna changamoto yoyote ambayo tunaona kwamba upande wa serikali inatusaidia kwa hilo.
Shukrani sana. Mimi ni kushukuru na Mungu akubariki.
Basi hamna shida. Kwa hiyo kwenye mabano tu nimalizie, mimi naitwa Kula kwa Madaha, niko hapa Belia, ndio jina langu hilo, Kula kwa Madaha. Maanake kama ujala kwa utaratibu, hata kwenu unaweza ukakimbia kuona maisha magumu, kumbe harakati za maisha unazipeleka ovyo ovyo.
Jina gani?
Mimi natumia jina Fadhili Lineno.
Ndio.
Ndiyo, ndiyo.
Bwana Fadhili, bwana, hapa tupo wapi kwanza hapa?
Hapa Kikwedu.
Hapa Kikwedu.
Ndiyo.
Haya, huku shughuli gani za kimaendeleo zinafanyika sana huku?
Huku nyingi tu hasa kilimo cha mpunga, korosho, mabustani mabustani, michicha, nyanya,
Kama Na kazi zinaenda.
na kazi zinaenda kama kawaida.
Unawaambiaje sasa vijana ambao wapo tu kijiweni hawataki kujishughulisha?
Kikubwa ni mapambano tu, tupambane, ndo kikubwa.
Hilo ndo jambo la msingi hilo.
Ndiyo, mapambano na pia tuweke malengo. Tukipata hela basi tujiwekee malengo ili tupate mafanikio.
Ndio. Shukrani sana bwana.
Haya, poa poa.